Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Nimetembea tembea nikaja nikakutana na GSM Mall. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa.
Uzinduzi wa mradi utakaofanyika tarehe 25 Jumatano, kwa maana ya kesho, kwenye eneo la Gerezani, ambako uzinduzi utafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kampuni ya UDART kama watoa huduma kwenye mradi huu, kutokana na shughuli hii itakayokuwa inafanyika Gerezani, tutasitisha kwa muda huduma za mabasi yanayotoka Fire kuja Gerezani kati ya saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili ili kupisha shughuli ambazo zitakuwa zinafanyika kwenye terminal ya Gerezani, shughuli ya uzinduzi. Ratiba zingine zote na mfumo mwingine wa usafiri tutakuwa tunafanya kazi kama kawaida. Na tumefanya hivi kwa sababu mfumo wetu na mabasi yetu unavyokuwa, basi likiingia Msimbazi pale, mahali pekee yake pa kugeuka ni Gerezani, lakini Gerezani itakuwa inafanya shughuli hizo za uzinduzi wa shughuli hiyo. Kwa hiyo tuwaombe radhi sana abiria kwa usumbufu ambao tutakaa nao, lakini tunahakikisha kwamba huduma zitakuwa zinaendelea kama zilivyo. Mabasi yote ambayo yatapaswa kuwa yamekuja yanahudumia Gerezani kwa muda huo yatakuwa yanaendelea kutoa huduma kwa kuzungukia kivukoni ili kuweza kuwahudumia pia abiria wengine wanaokuwepo njiani. Kwa hiyo tuombe abiria ambao watakuwa wanatumia mfumo wetu wanapokuwa na kwa adjust ratiba yao kati ya saa 4 na saa 7, wanapotaka kuja maeneo ya Kariakoo, kituo chao cha mwisho kitakuwa ni Fire, na baada ya Fire magari hataingia Msimbazi kwa maana ya kuja Kariakoo, yatakwenda yote yatazunguka kivukoni. Lakini asubuhi huduma zitakuwepo kama kawaida, asubuhi mpaka saa 4, na baada ya saa 4 saa 7 kamili shughuli zitakapokuwa zimekamilika, huduma itarejea mara moja. Kwa hiyo tuombe sana kwa usumbufu huo, lakini ni shughuli ya kitaifa ambayo pia ni lazima ifanyike pia kwa ajili ya maendeleo ya mradi wetu. Tuombe abiria walielewe hilo na wapange ratiba zao kwa mujibu wa ratiba hiyo.